Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Naam, mpenzi mtazamaji, haya ndiyo yaliokuwa mazishi ya aliyekuwa mwakilishi wa jimbo la Mtambwe marehemu Habibu Ali Mohamed ambaye alifariki dunia katika jiji la Dar es Salaam alipokuwa amelazwa kufuatia ugonjwa aliopata ndani ya Baraza la Wawakilishi. Mara tu baada ya kutoka jijini Dar es Salaam, mwili huo ulipokelewa katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi na kusaliwa katika msikiti uliopo karibu na ukumbi huo. Baadaye mwili huo kusafirishwa kwenda kisiwani Pemba.
Allahu Akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا من زوجه. اللهم أعذهم من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. اللهم اغفر زلته، اللهم اغفر زلته، اللهم اغفر زلته، وعالي منزلته، وارفع درجته، وحشره في زمرة الصالحين ووالدينا وأولادنا وأحبابنا وجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبره روضا من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Huko kisiwani Pemba nako shughuli ilikuwa ni ya kuupokea mwili huo na kuupeleka katika kijiji chake cha Mtambwe Uwondwe kwa ajili ya mazishi. Mungu ailaze roho ya marehemu pahala pema peponi. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi ni wa Mungu na sisi kwake tutarejea. Lobaki ni kumtakia dua katika safari yake hii ambayo kila mmoja ataipitia. Na haya ndiyo yale ambayo wameyazungumza wananchi wa Mtambwe, vile ambavyo wanamfahamu na kile ambacho amekiacha kuwa ni ukumbusho kwa marehemu huyu.
Mimi jina langu naitwa Salmu Marabala, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Wete. Mimi kwa kweli nafahamu Mheshimiwa Mwakilishi Habibu toka mimi nilizaliwa hapo Mtambwe, kwa hivyo namfahamu sana toka anaanza kuwepo na sisi kwenye maendeleo, mambo mengi, anakuwa na ushirikiano na wenzake kwa kila wakati. Si mtu wa nini, ni mtu wa kuelewana na wenzake kwa kila jambo, na kwa kweli ni mtu mwenye kiu ya maendeleo katika eneo hili. Kumbuka sana kwa sababu alikuwa ni mmoja anayepigania maendeleo ya jimbo lake la Mtambwe, hasa kwenye mifuko ya jimbo alikuwa anasimamia vizuri kuhakikisha kwamba mifuko hii inatumika vizuri kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa jimbo la Mtambwe. Kwa hiyo tutamkumbuka sana, na kwa kweli tumepoteza kiongozi mzuri sana.
Kwanza jina langu naitwa Riziki Saidi Juma, niko katika shehia ya Mtambwe Kaskazini, Mtambwe Uwondwe skuli. Hapa ni nyumbani. Na marehemu namfahamu kwanza, mimi kama mimi ni mjomba wangu, yumo ndani ya familia. Afu kichama ndo ni mwakilishi, na alikuwa ni mwakilishi ambaye kuwa ni mzuri tu, Ni mwakilishi ambaye kuwa tulikuwa tunamtegemea kwa hali zote. Ni mwakilishi ambaye kuwa alikuwa hakai muda mrefu, alikuwa akija akisikiliza changamoto zetu ambazo kuwa na uwezo nazo kuzitatua, alikuwa akizitatua kwa mara moja, ambazo kuwa hana uwezo wa kuzitatua kwa mara moja, akitupa maelezo mazuri kwamba tustahamili na yeye ili swala atalifikisha unakohusika, na twashukuru sana. Tena tulikuwa tunamshukuru sana mheshimiwa. Kwa kweli kufa kwake Mheshimiwa Habibu katuachia pengo kubwa sana. Ni pengo wachilia mbali kama sisi familia, hata jamii, hata jimbo, yani majimbo yote, hata chama pia na wao kawaachia pengo kubwa sana mheshimiwa.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.